Nimeomba viongozi wetu once more, I'll call you once more. Kuja pale tuketi, tutafute suluhisho ya kudumu so that this county, the county of great opportunities, the county with the highest population outside Nairobi, the county next to the capital city, the county with very industrious people, very hard-working people, wale ambayo wanafika Nairobi saa 10, iweze kupata maendeleo kwa hii serikali ya President William Ruto. So mimi nauliza leaders, tutulize boli kidogo. Let's temper down the politics, high octane politics for now. Hii ni wakati wa kufanya kazi. Ningeomba tufanye kazi na tusaidiane, tusaidiane ndio tuweze kufanya kazi. Kwa hivyo mimi I want to say Wakristo, pongezi. This is a wonderful church. Na nyinyi ni Wakristo wa nguvu. Kama mmechanga 55 million, hata mngewacha tuende kanisa ingine pahali watu wako chini tukawasaidie. Nyinyi mko mbele sana. And the design is wonderful. The church is spacious, is well lit. Hapa maombi ikitoka hapa itafika kwa Mwenyezi Mungu. So I want to say congratulations. We have also come to support you. Nimekuja na salamu kutoka kiongozi wetu, bosi wangu Dr. William Samoei Ruto. Umepokea? Amenituma na salamu na pia amenipatia mchango. Anawapenda watu ya Kiambu Town, watu ya Kiambu County, and the president thinks well of you. Hata juzi amekuwa na mkutano na hao viongozi wetu wa bunge kupanga mikakati ya maendeleo, because the president has a soft spot for the people of this county. Na ndio pia rais amerudisha mkono kwa hii county. Tuko na waziri wetu wa public service Moses Kuria from here. Tuko na leader of majority in the National Assembly Kimani Ichung'wah from here. Tuko na PS from here. Tuko na other senior positions from here. Na tunaendelea kupanga panga. Kipatikana kitu tunapangia nyinyi. So you people relax, this is your government. The president loves you, cares for you, and he has been very reciprocal in development. So we are happy to come to this church na tumekuja kuchanga, na ndio nimalizie kwa sababu mimi sitaki niongee sana. Niseme MC amesema mambo ya Kenha, tutawatuma wakuje hapo Mugumo Nyakenywa. I'm very passionate. I'm very passionate about that estate. I saw the struggles of Mrs. Karume kuweka wanachama pamoja. Hata nilipeana police post hapo ya kuchunga hiyo shamba. Na nimeambiwa imejengwa vizuri sana. So I'll also do something to make sure that you get proper drainage so that watu waweze kuendelea. Mumesema madamu imejaa, mmesema mnataka nimsaidie chakula and other items. I'll arrange, members tutakubaliana. We'll see what to do. Mukiwe Mugikuyu augaga yanageria ki mundu mugi ndarĩ mĩhere ũhoro, koguo nĩngũmenya ũrĩa ngwĩka tondũ ona tũgwacĩ nĩ twĩrĩ, kagwacĩ ka mwana wa kĩ wa mũciĩ, ka mwana wa mũgendi. Ũguo kwenda kwaria mũno nĩ ũndũ andũ aya magathĩti maihũrĩte haha, ngwetaga maũndũ ma nyũmba itũ magathiĩ kũnjambia makiuga atĩ ndĩna ũkabira. Mũndũ gũkĩenda andũ ao nĩ mahĩtia, ũkĩenda andũ anyu he mahĩtia. Ngemi ciumaga nakũ? Ĩ wega umaga nakũ? Ũguo inyuĩ andũ a magathĩti mũtigane naniĩ, ndikoragwo na ũru no kwenda andũ aitũ, na gũtirĩ mũndũ ũthũire andũ ao. Koguo karĩ o maũndũ merĩ matatũ nĩ tũkũbanga na atongoria, tũtikwenda kwanĩrĩra mũno cia mũciĩ tikĩ na ĩthũire mũmĩanĩrĩri. Niseme mambo ya mafuriko.
My people, we have a problem of climate change. Hii climate change sasa is not just a topic. Vile mlikuwa mnasoma climate change unafikiria ni kitu haihusu wewe. Climate change is real. It is here with us. We have just recovered from the worst drought in 40 years after 5 failed consecutive seasons. Tukatoka kwa kiangazi, watu wakakufa. We lost 2.5 million heads of cattle. We spent billions of shillings kupea watu chakula. Kutoka kwa drought tukaingia El Nino. Again climate change. Ndio hiyo imetusumbua, Mungu akatusaidia. Sasa tuko hapa kwa hii mafuriko. Watu wamebebwa na maji. Iko kitu inaitwa cyclone, iko pale katika Indian Ocean. Lakini nimepata habari asubuhi, Mungu ameipindua. Kwanza ienda nchi nyingine kwanza huko. Hatutakii hao mabaya, lakini kama inaweza ondoka kwetu tunasema asante. Sasa we are monitoring. The situation is serious. Climate change is real. Na dawa ya climate change ni kupanda miti. We must address this problem. Otherwise, this world will become extinct. Professor Wangari Maathai alituambia tukafikiria ni mchezo. Alikuwa analia Professor Wangari Maathai. People thought it's a joke. Tupande miti. Rais ametangaza juzi 15 billion trees in 10 years. Let us do what we can. Again, niuliza watu ya Kenya, please don't compete with nature. Hapana pigana na maji. Hii maji iko na fujo. Inabeba magari, inabeba miti. You saw what happened in Mai Mahiu. Saa hii we have lost 58 people in Mai Mahiu. Tutakuwa na funeral huko on Thursday. Nitaambia hao viongozi twende so that we go and show solidarity with our people. Na wengine wanatafutwa. The president has deployed the Kenya Defence Forces. Na ndio mili imepatikana jana baada ya wanajeshi wetu kwenda pale. Wewe kama unakaa pahali ambaye inajulikana na kuwaga na mporomoko, tafadhali usiketi pale kugoja hatari. Move to a higher area. Wale wako katika karibu na dams, Karimenu na pahali kwingine, please, those dams are full and they are potentially dangerous. Move to